Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, karibu sana hapa studio, nipo na daktari. Leo kuna mada mpya kabisa, mada ambayo ni nzuri hasa kwa watoto wa kike lakini pia kwa wanandoa. Na mada yetu inahusiana na aina tatu kuu za uume, au sio? Na daktari wa leo amejiandaa vya kutosha kabisa kuja kutuletea nondo, ambapo kwa namna moja hata ama nyingine utakuwa haujutii muda wako kwa kukaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho amekiandaa. Karibu daktari.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Pia nawashukuru wanajamii ambao wanafuatilia hii elimu, kwa sababu ninajua hii tatizo ni la watu wengi sana katika bara la Afrika, na sio bara la Afrika, ni tatizo la ulimwengu wote. Mapenzi bwana hayana shule, kwa sababu wengi wanajisifu kwamba mimi ni mzee wa show, sijui mimi ni mzee wa nini, lakini si kweli.
Ndio.
Safi sana. Ila leo nataka nijaribu kuelezea aina tatu za uume.
Ndio.
Na uume upi ni mtamu ambao unaweza kumridhisha mtoto wa kike.
Ndio.
Kwanza kabisa nitaanza na uume namba 1.
Ndio.
Kuna uume ambao unakuta kichwa chake kule mbele ni kikubwa, lile lungu lake ni kubwa kuliko mwili ambao ndio umekutanika na ile lungu. Huu ni uume namba 1. Uume namba 2 ni ule unakuta mtu lungu lake ni dogo kuliko unyama, nyama ile ambayo imebeba ile lungu ni kubwa kuliko lungu.
Ndiyo.
Na uume namba 3 ni uume ambao uko saizi, unaendana nyama pamoja na lungu, viko sawa.
Ndiyo.
Na uume namba 4 ni uume ambao wengi wanapenda kuita vibamia. Lakini hapa nitajaribu kuelekeza vizuri juu ya nini tatizo ambalo linampelekea mwanaume kuonekana kama ni kibamia.
Ndiyo.
Nitajaribu kutoa hii elimu na pia wasije wakajisikia vibaya, dawa zipo ambazo zinaweza zikamsaidia huyo mtu kurudi tena katika hali na kuweza kustimulate katika zile homoni za kuweza kukuza ule uume na uume wake ukawa sawa sawa kabisa.
Okay, kwa hiyo dokta unasema kwamba kuna aina 4 na umezielezea vizuri kabisa.
Ndiyo.
Na mpenzi mtazamaji anakuwa anataka kufahamu kwamba aina hizi ziko vipi, na hii mada inawezekana ikawabadilisha watu wengi kifikra.
Ndiyo.
Kwa hiyo nashukuru sana, karibu dokta kuweza kutuelezea.
Asante. Nitaanza kwanza na uume ambao kichwa chake ni kikubwa.
Ndiyo.
Uume ambao kichwa chake ni kikubwa, asilimia kubwa unakuwa ni uume ambao una uteute au una joto wa kuweza, yani tuseme una joto zuri. Pili, ute wake unakuwa ni mwingi sana, ambapo huyu mwanaume anapokutana na mtoto wa kike, anavyofungua ule mlango wa uke kuingiza ule uume wake moja kwa moja direct, mwanamke atajisikia raha sana. Kwa sababu kinachompelekea mpaka mwanamke ajisikie raha na aweze kufika kileleni, mpaka mwanaume afikishe sehemu ya mlango wa uzazi wa mwanamke, ambapo ile sehemu kuna asili fulani nyekundu sana, tofauti na uwekundu wa nje wa uke. Ile sehemu ni nyekundu sana, mwanamke unapomgusa ile eneo la mlango wa uzazi anajisikia raha sana. Sasa kwa huyu ambaye kichwa chake ni kikubwa, huwa anapofanya mapenzi, maana moja kwa moja pale kinachocheza ndani ni kichwa. Sawa? Ni kichwa kinakuwa kinakwangua kwangua yale maeneo, mwanamke anajisikia raha isiyo ya kawaida. Na ndio maana wanawake wengi wakiwakuta wanaume wa design hiyo, alafu wakawaacha ghafla, wanachanganyikiwaga sana, na ndio maana unakuta wengi wanaishia kuwa makahaba, wengi wanaenda kujiuza. Ni kwa nini? Kwa sababu anajua amepoteza kitu ambacho hakutegemea katika maisha yake. Ila
Ndio anasema kwamba ndio rungu la kipepe.
Rungu la kipepe.
Okay.
Na ndio lugha za vijana wa vitaani.
Sawa sawa.
Na ni sahihi, lile lungu sio kawaida chifu. Lile lungu bwana mtangazaji si la kawaida.
Ndio. Nashukuru sana.
Ndio. Kuna swali lolote? Maana nataka niingie
Mimi nilikuwa nataka kwanza uelezee.
Ndio.
Nashukuru umeelezea vizuri zaidi. Basi tuelezee, afu mwishoni mimi kuna maswali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Ninaingia tena kwa huyu mwanaume ambao uume wa kichwa chake ni kidogo kuliko nyama. Huyu anapofanya mapenzi, mwanamke anajisikia raha Tofauti na yule mwenye lungu kubwa.
Mm.
Ila raha anayoipata mwanamke ni kukunwa mule pembeni kwenye ile mishipi. Yule mwanaume anapokuwa anasukuma, yule mwanamke anajisikia raha kwa sababu nyama yake ni pana. Lakini kile kichwa akiwezi kikatekenya kama anavyotekenya huku kwenye pembezoni au kuta za uke. Lakini yule mwanamke ile raha anayoipata tofauti na yule mwenye lungu kubwa, japo kuna karaha ambako atakasikia. Sawa sawa bwana ndugu mtangazaji? Ndio. Lakini kile kichwa kinapofika kwenye ule mlango wa uzazi, upekenyaji wake hautashughulika kama yule mwenye lungu kubwa, kwa sababu yule anakuwa ameutawala mlango wote. Huyu anakuwa anaugusa sehemu ya sehemu katika ule mlango. Hii inamfanya mwanamke ajisikie raha ya kati, tofauti na yule mwenye lungu kubwa, kwa sababu mwenye lungu kubwa anaenea moja kwa moja kwenye mlango wa uzazi, na mwanamke anajisikia raha isiyo kawaida. Ndio maana unakuta kuna wanawake wengine wakikutana na watu wenye lungu kubwa, anaweza kamng'ata mpaka meno, ukajua huyu mwanamke amechanganyikiwa ama vipi. Wengine unakuta anamfinya kabisa, yani raha anayoipata sio ya kawaida. Lakini yani ndivyo ilivyo, lazima tuwafahamishe jamii watambue. Kuna aina nyingi za uume ambazo ni hizi nne ambazo nimezieleza, na najaribu pia kuzifafanua au kuzinyambua kiufanisi, ili kama wewe mwanaume ujue, na pia usije ukajisikia vibaya kwamba wewe ni aina gani ya uume. Pia kuna njia nyingi tu za kuweza kumridhisha mwanamke na akaweza kufika kilele na akafurahia penzi lako na maisha akazidi kusonga mbele.
Okay,
ndugu mtangazaji. Naingia aina ya tatu.
Ndio.
Aina ya tatu ni uume ambao ni size kuanzia kichwa na mwili ni kitu kimoja.
Ndio.
Hapa huyu mwanamke atajisikia raha, lakini tofauti pia na yule mwenye lungu kubwa. Lakini raha atakayoipata hapa ni ile ya moja kwa moja. Aidha pia anaweza akajisikia karaha. Kwa sababu gani? Kama amewahi kutana na mwanaume mwenye lungu kubwa, kwa huyu ambaye ni saizi moja kwa moja, hawezi akamridhisha yule mwanamke, kwa sababu atahisi ni karaha kulingana na penzi ambayo atalipata pale.
Okay.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Nimekuelewa sana.
Ndiyo.
Na hiyo aina ya mwisho?
Hii aina ya mwisho wengi wanapenda kusema kibamia, lakini si vyema mtoto wa kiume kumwita kibamia. Haya ni matatizo tu ambayo kila mwanadamu anayapata. Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu si wote ambao ni wakamilifu, na Mungu amefanya hivyo ni kwa sababu. Na pili, unajua katika kitaalamu au kisaikolojia, mambo ya ndoa bwana ni mambo ya siri sana, na sio mambo ya kushare watu tofauti tofauti. Wengi sana inawapelekea kutokuwa waaminifu ndani ya nyumba zao, wanatoka nje za ndoa. Hii yote ni sababu ya tamaa, aidha maisha magumu, aidha ni fedha. Lakini kama watu wameweza kuishi tangu awali, haijalishi amekutana na aina gani kati ya hizi uume ambazo nimejaribu kuzichambua na kuzieleza. Kama mwanamke aliruka sana kwenye ndoa lazima atasumbua, lakini kama mwanamke alijitunza, amekuja kumfahamu mume ndani ya ndoa, ndoa itasumbua, haitachagua aina ipi ya uume. Ndoa lazima itulie, kwa sababu yule ndio wa kwanza kumfungua. Sawa. Lakini tukija katika hawa ambao watu wanaita sana vibamia, lakini mimi napenda kusema walemavu, kwa sababu si kwamba amependa. Hili ni tatizo la homoni. Ile homoni ambayo inaweza kustimulate nani sehemu ya siri kuweza kujiongea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Watu zile homoni zao zinakuwa zina tatizo, zinashindwa kustimulate ile eneo ili kuweza kukuza uume wa yule mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta mtu anakuwa mpaka anafikia hatua ya utu uzima sasa.
Ndiyo.
Bado anajikuta yeye ni kapisi. Kiasi ya kwamba hata akikutana na mwanamke yeye moja kwa moja kuufikia mlango wa uzazi ni ngumu, tofauti na aina hizi tatu ambazo nimezieleza. Hizi aina tatu, maana ili mwanamke aweze kupata mimba. Sawa. Japo ndio hata naye huyu wa kibamia anaweza kumpa mwanamke mimba kwa sababu anarusha sperm, lakini mwanamke yule hawezi akajisikia Hamu ama kukizi haja yake kupitia tendo la ndoa kama akikutana na mtu mwenye kibamia. Hii ni shida kubwa sana ambayo barani kwetu Afrika na sio Afrika tu, dunia mzima imewakabili watu wengi sana. Nimekaa sana Australia, nimewasaidia sana watu weupe katika hili swala na tumejaribu kusolve vitu kama hivyo. Hii ni tatizo tu la ogani ambayo tunaweza tukampa mtu chakula kikamsaidia kwenda kustimulate ile homoni na kwenda kufunction. Haijalishi ni mtu wa umri gani, kwa sababu chakula sisi tunatoa chakula ambayo ni tiba.
Ndio.
Chakula chetu sisi ni cha mimea ambayo ni tiba, itamsaidia yule mwanaume kuweza kurudisha hadhi yake ya wanaume, kwa sababu tunavyosema mwanaume sio suruali, mwanaume ni kitandani.
Okay. Kwa hiyo sasa manake umesema umezunguka nchi nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Umetaja Australia, kama Sydney pale, nchi kibao tumeenda kule Asia.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaona kwa wenzetu kule Japan na China ni watu ambao wamekuwa na uume mdogo.
Ndio. Ni sahihi.
Nasikia mitaani japo sija nili.
Hicho kitu ni sahihi bwana ndugu mtangazaji, lakini si wote.
Si wote.
Katika 100% basi unaweza ukakuta 40 ndio akawa na tatizo hilo.
Kwa hapa duniani au sio?
Ndio.
Kuna Afrika, kuna Ulaya, kuna Asia, kuna bara la Amerika.
Ndio. Ndio.
Inasemekana kwamba Mwafrika ndio Mungu amembariki kuliko mataifa mengine.
Ni sahihi, sio kwamba Mungu amembariki sana Mwafrika. Mungu hana upendeleo kwa sababu Mungu sisi ndio aliyetuumba.
Ndio.
Mungu anabariki kile alichokiumba.
Okay.
Hawezi akaweka kufanya hichi kiwe kinyonge, hichi kiwe kina nguvu, hapana.
Maana nasikia kwamba Ndio.
Isipokuwa sisi Waafrika tumekula sana vyakula vya asili na vyakula ambavyo asili yake ni mizizi pamoja na matunda.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukiangalia katika history, asilimia kubwa tunajifunza nini kupitia wazazi au vizazi na vizazi ambavyo vimetutangulia. Wameishi maisha ambayo ni ya raha sana, tofauti na wenzetu haya mabara ambayo umeyataja, Asia, Australia, Amerika, wale kule kidogo vyakula vyao ni shida kulingana na ardhi. Kule wenzetu hawalimi asilimia kubwa, na maeneo ambayo wanalima ni watu wachache, matajiri wenye fedha nyingi sana, na kama wanalima basi wanalima kwa manufaa madogo madogo sana. Ila asilimia kubwa wanakuja kuinvesti katika bara la Afrika, ndio wanalima chakula cha kuweza kula wenyewe.
Okay.
Lakini kwa kipindi cha nyuma sasa hivi kidogo wenzetu pia kule mabara yao ni wengi sana, tofauti na bara la kwetu Tanzania, yani Afrika, japo ni kubwa sana, lakini kule wenzetu kidogo ardhi yao tofauti na ya kwetu, ina rutuba nzuri sana.
Okay. Afrika. Kwa hiyo kwetu ina rutuba sana.
Ndio maana wengi wanakimbilia Afrika kuja kuinvesti mashamba makubwa. Kwa mfano kama pale Zimbabwe, wazungu walichukua mashamba makubwa sana kwa ajili ya kufanya production na kupeleka kwao malighafi ili waweze kupata chakula.
Okay, ndio. Ndio.
Na bado tu sio kwamba mashamba ya Zimbabwe yangeweza kukizi kuweza kulisha mabara ya Ulaya, ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Hakiwezekaniki. Kwa hiyo sababu kubwa ya mtu kuwa kibamia ni zipi?
Hiyo sababu kubwa ni kwamba ile homoni inashindwa kustimulate ili ule uume uweze kujongea. Kwa hiyo ile homoni inakuwa inashindwa kufanya kazi, kwa hiyo unajikuta mtu anazidi kukua, bado ile maumbile yake hayajongei, yanabaki pale pale.
Okay.
Hiyo ndio inampelekea moja kwa moja kuwa kibamia.
Okay.
Huo ni ugonjwa tu kama mtu anavyozaliwa mlemavu, mkono umepinda, nini.
Okay.
Zote na zote ni sababu za Mwenyezi Mungu, lakini kwa huu tatizo la homoni ni ulemavu, lakini lina tiba.
Na tiba.
Lina tiba ambalo tunaweza tukamsaidia mtu na akatoka katika ile sehemu kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa kuna watu fulani ambapo wamekuwa wakiwa na tatizo hili na pia hawajui ni sababu zipi ambazo zinawapata mpaka inakuwa hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Umesema issue ni ya hormone, lakini pia tunaona kuna watu wengine pia ni kwamba alivyokuwa kijana alikuwa ni machachari sana, lakini umri unavyozidi kwenda unakuta hali inazidi kubadilika.
Ndiyo. Ndiyo.
Mama watoto, yani ulivyokuwa kijana na ulivyoanza kuwa mtu mzima unakuta mwanamke anabadilika.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii inatokana pengine ni ndani kwa sababu hawalizishwi. Sasa unakuta mtu labda alikuwa na rungu, lakini mwisho wa siku baadaye unakuta kitu kinabadilika baadaye inakuwa kibamia.
Ndiyo.
Hii sababu ni nini sasa?
Ndiyo. Kwa mtu ambaye moja kwa moja alikuwa yuko fiti, aweze akabadilika kuwa kibamia, ila isipokuwa unataka nielezee mada ambayo sitaka kuielezea, lakini nitaigusia kidogo.
Mm, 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 mm. Ndiyo, ndiyo.
Mtu ambaye yuko fiti kabisa, sio kibamia, hawezi akabadilika umbile lake tena likaja kuwa kibamia, ila isipokuwa kama alikuwa anafanya ngono zembe mara kwa mara, anailegeza ile misuli ya kwenye uume wake, baadaye anakosa nguvu za kiume, lakini uume wake unakuwa uko vile vile, japo ule uwezo wa kusimama vizuri uume unakuwa ni shida, kwa hiyo anashindwa kuperform vizuri lile tendo la ndoa.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Ndoa. Okay.
Umenyelewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Lakini unavyozungumzia kibamia, hii ni tatizo ambalo mtu linamkuta tangu mtoto.
Mm. Mm. Okay.
Unakuta mtu anakuwa, lakini sehemu ile nyeti haiwezi kujongea kwa sababu homoni ya kustimulate yale mazingira ifanye kazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo tunaweza tukampa vikaenda kumsababishia kwenda kustimulate na kuweza kujongea.
Fanye kazi. Mm. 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 Mm.
Haijalishi ana umri wa miaka mingapi, hii dawa ipo na nimewasaidia wengi.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama ulivyosema China.
Mm. Mm.
China mimi nimekaa sana na nimefanya utafiti, na kule ndio watu wakongwe duniani mzima kwa kufanya utafiti wa dawa za asili kutumia mitishamba.
Mm. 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 Ndiyo.
Tiba China nimekaa sana na nimefanya hizo zoezi kama miaka 7 na nimewasaidia watu wengi sana kule China.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo. Na kingine pia unajua kuna watu wengine hivi vitu vinaendana na mwili pia.
Mm. Mm. Mm.
Japo wapo wengine kama sisi Afrika kulingana na vyakula.
Mm.
Hivi ni vyakula ambavyo vinaenda kurutubisha ile sehemu, ile homoni ikiwa na uwezo mzuri kulingana na chakula mtu ambacho anakula, basi ina function vizuri katika lile eneo husika, mtu anakuwa.
Mm. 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 Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Na ndio maana pia kama umeiona kuna mabinti au dada zetu au mama zetu, kuna mwingine anakuta ana matiti makubwa, mwingine ana matiti kidogo.
Mm. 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 Mm.
Ile swala sio kwamba labda ni shape au ni urisi, wengine wanasemaga amerisi sijui nini.
Mm. Ndiyo.
Hapana, hii ni tatizo la homoni, mwanamke kuwa na maziwa madogo.
Okay. Mm.
Lakini pia dawa tunazo, tunaweza tukastimulate.
Okay. Mm.
Na pia hata kama mtu mwingine anataka maziwa yake kuwa madogo, dawa tunazo za kuweza kumrudisha maziwa yake kuwa madogo, kwa sababu tuna dawa ambayo tunaweza kuiweka ili ile homoni istop kazi, yale maziwa yanaanza kujirudi taratibu taratibu taratibu.
Mm. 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 Kuwa madogo. Mm. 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 Taratibu, taratibu.
Itakapofikia size ambayo anataka yeye, basi anaacha kutumia dawa, anaendelea.
Mm. Mm.
Na hazina madhara yoyote, hazina madhara yoyote, kwa sababu hii ni tiba ambayo kama ni chakula.
Okay. Okay. Ni asili. Okay. Ndiyo, ndiyo.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Sasa je, kuhusiana na kitambi, kwa sababu wanasema kwamba bwana mtu akiwa na kitambi inasababisha upungufu, inasababisha uume kuwa mdogo.
Ndiyo. Hapana, hiyo sio kweli.
Mm. Mm.
Hiyo sio kweli. Hayo ni maneno tu ya ukosaji, kwa sababu unene wa mtu na uembamba wa mtu, unajua sisi binadamu huwa tunabadilika kulingana na mazingira, pia kulingana na lishe.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu unaweza ukajikuta mtoto tangu amezaliwa mdogo alikuwa ni mnene sana, lakini kadri anavyokuwa anazidi kuwa mwembamba.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa tunaweza kujifikiria shida ni nini, lakini wengine wanasema mtoto anakuwa, na ni kweli kitu chochote kinavyokuwa kwenda juu, lazima kama chini kilikuwa kinene, ili kiweze kujiongea vizuri, lazima kwanza kianze kufanyaje, kusinyaa, sawa, ili kiweze kuwa na nguvu ya kwenda juu.
Mm. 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 Yeah. Kusinyaa. Ndiyo. Juu. Ndiyo.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana mtu yeyote kama alikuwa ni mnene sana, utamwona ni mfupi, lakini atakavyokonda utamwona ni ameongezeka kimo fulani cha urefu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa ile haisababishi kwamba huyu awe kibamia au huyu awe hivi au huyu awe na ume mkubwa, huyu awe na ume mdogo.
Mm. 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 Mm.
Hapana.
Okay.
Unene, masuala ya kitambi, wengine wanasema watu wembamba sana ndio wamebeba sana mzigo, sijui furushi mnaita vijana, lakini hilo swala si sahihi kabisa, si kweli kabisa, kwa sababu mwanadamu huwa anabadilika kulingana na mazingira.
Mm. Mzigo, wamebeba furushi. Mm. Mm. Si sahihi kabisa. Okay.
Kuna wakati hata mwenyewe ndugu mtangazaji, kidogo mwili wako uko strong kidogo, tough tough nini, lakini kuna wakati pia unaweza ukakonda.
Mm. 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 Mm.
Kukonda ni sehemu ya maisha na kunenepa pia ni sehemu ya maisha, lakini haiwezi kubadilisha mtu kusema eti maumbile yakabadilika, hicho kitu hakipo.
Mm. Mm. Na kuhusiana na mtindo wa maisha pia naye yenyewe inaweza kusababisha pia mtu kuwa na kibamia.
Hapana, haiwezi kasababisha mtu kuwa na kibamia, isipokuwa labda ninaweza nikasema maana unene ambao umepita kiasi ule ni ugonjwa.
Mm. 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 Okay.
Tunaita kiriba tumbo kitaalamu, kisayansi, ile tunaita kiriba tumbo.
Mm. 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 Mm.
Sasa mtu mwenye kiriba tumbo akinenepeana manyamanyama yale uzembe, sawa, inamaanisha hata kule zile homoni ambazo zinaenda kustimulate zitagota, sawa.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Zikishagota matokeo yake ni nini?
Mm. Mm.
Yule mtu unajikuta atashindwa pia kuweza kufanya tendo la ndoa na mwanamke kulingana na jinsi alivyo mwili wake hautamruhusu, kwa sababu kwanza moja kwa moja atakuwa na mafuta mengi mwilini, halafu damu kushuka kule itakuwa ni issue, kwa sababu mwili wake umetawaliwa na mafuta.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Yeah, okay. Mm. Mafuta.
Hilo pia ni tatizo na ni ugonjwa.
Mm. Ni ugonjwa mbaya sana.
Maana nimesolve watu kama 1800 na point hivi ambao walikuwa na tatizo hilo la unene kupita kiasi, na ambao unakuta inafika wakati anamwangalia tu mwenza kitandani kama rafiki yake.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Ah.
Lakini nimesolve sasa hivi wako vizuri kabisa na wananishukuru sana, na wametumia dawa kama chakula mpaka imefikia level fulani ya unene umeisha, umepima uzito wao ni wa wastani, kwa sababu kitaalamu au kisayansi au kibiology mwanadamu uzito wake unatakiwa usizidi kilo 70 kitaalamu, lakini hata kama atazidi basi at least ziwe 75 na point, lakini kuanzia 80 na kuendelea ni tatizo kubwa sana.
Mm. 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 Okay. Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Ni tatizo lingine.
Kuna athari pia akapata tatizo la nguvu za kiume, ila akawa sio kibamia, ila akapata athari za nguvu za kiume.
Ah, okay. Ya, ni mengine.
Hayo ni mengine.
Okay. Sawa sawa. Mimi nimekuelewa, nadhani watu watakuwa na maswali mbalimbali.
Ndiyo.
Nadhani tutasoma maoni mbalimbali kwa sababu hii ni section ambayo pengine watu hawajapata elimu hii sehemu nyingine yoyote. Na mimi kukupata wewe daktari ni kitu kizuri zaidi.
Na ndiyo. Ndiyo.
Ulikuwa unataka kusema kitu?
Na ni sahihi kama unavyoongea kwa sababu hizi elimu kulingana na watu jinsi walivyo, sawa, wengi sana waweza wakazielezea kiundani zaidi, na ndio maana unakuta wengine wanaandika vitabu, wengine wanaelezea tu tiba, mambo ya lishe na nini hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hawazichimbi kiundani zaidi kama jinsi ninavyojaribu kuzielezea mimi, sawa.
Mm. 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 Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu hivi vitu inatakiwa mtu ambaye ni professional, ambaye ni mbobezi katika haya mambo, sawa.
Mm. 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 Ndio.
Haya mambo mimi nimesoma China, yeah, nimesoma India, kwa nina experience kubwa sana kuhusiana na viungo vya uzazi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Okay.
Sio kwa wanaume, sio kwa wanawake.
Mm. Kwa mtu awe free tu kuuliza swali lolote lile.
Awe free kabisa, wala asiogope, na maana mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia Waafrika wenzangu na dunia kiujumla.
Mm. Mm. Na dunia kiujumla. Eh,
Lakini nimekaa sana huko nje, sasa hivi nimeamua kurudi tena kwetu Tanzania, na nimeona si vyema kuweza kusaidia hili swala, na pia nina mpango siku nyingine, Mungu akinipa kibali, nataka nizungumzie upande wa kemikali, hususan katika upande wa vyakula ambavyo tunatumia sasa hivi Afrika mzima kiujumla.
ndio. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Ni sehemu chache sana nimeona kama kule Uganda asilimia kubwa wanatumia chakula cha asili, Kenya kidogo sana, lakini nchi zingine ambazo nimetembea tembea kama Zambia, Zambia ni watu ambao wanapenda sana kula vyakula vya viwandani, ni changamoto, na ni watu ambao wanapendelea sana kunywa pombe.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo watu ambao wanakunywa sana pombe wanaweza kupata athari za kupungua na nguvu za kiume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni tatizo pia,
Okay. Kwa hiyo hizi pombe nazo pia sio nzuri.
sio mzuri, sio mzuri kwa yule ambaye atazidisha sana.
Okay. Okay. Kwa sasa utamshauri nini?
Kwa yule ambaye atazidisha sana sio mzuri, ila kama atakunywa kwa wastani basi anaweza akanywa kama sehemu tu ya chakula pia.
Ah, ambaye atazidisha. Okay. Mm. Sawa sawa.
Ndiyo.
Basi mimi nashukuru. Karibu tena dokta.
Nashukuru tuko pamoja, ni sahihi kabisa.
Hapa ni kama nyumbani na umesema kwamba utakuja kutuelezea ni jinsi kemikali zinavyo athiri afya ya mwanadamu.
Asili afya ya mwanadamu. Ndiyo.
Nashukuru sana.
Ndiyo.
Asante wewe ambaye umechukua muda wako mwanzo mpaka mwisho, tunafikia tamati. Kama utakuwa na swali lolote basi usisite kuuliza swali lolote katika upande wa comment section. Ilikuwa na dokta hapa na atakuwepo katika siku nyingine katika section ya mahusiano. Ukiwa na swali lolote, ukitaka mada yoyote izungumziwe, basi unaweza kuweka katika upande wa comment section, lakini pia tutakuwa tunakuelimisha vitu mbalimbali. Lakini pia wewe mwenye tatizo la pengine nguvu za kiume pengine au umekuwa mdogo au homoni zinakuwa labda pengine zina upungufu, usisite, kuna namba nitaziandika hapo chini katika upande wa description, utaweza kumpata dokta huyu, anapatikana. Lakini pia ni dokta ambaye ni mbobezi wa masuala ya afya ya uzazi, lakini pia mambo ya ndoa. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.